Inazungumza kuhusu uteuzi wa wajumbe, kwamba wajumbe watapatikana kupitia kamati ya usahili. Sasa napendekeza kiongezwe kifungu kingine ambacho kitaongeza idadi ya wajumbe wa tume ya uchaguzi, kwamba idadi ya wajumbe wa tume ya uchaguzi wawili au watatu watokane na uteuzi wa vyama vyenye uwakilishi bungeni. Kwa hiyo kuwa na wajumbe ambao watapitia kwenye kamati ya usahili ambao ni wale watano ambao watateuliwa pia na rais baadaye, lakini kupatikane wajumbe wengine. Kwa hiyo idadi ya wajumbe iongezeke ambao watapatikana kutokana na kuchaguliwa na vyama vyenye uwakilishi bungeni. Lakini mbili, kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza cha mswada wa tume ya uchaguzi inasema mwenyekiti na makamu mwenyekiti watateuliwa na rais. Unapozungumza uhuru wa tume unaanzia katika appointment, wanapatikana namna gani? Huu ni udhaifu ambao upo. Pendekezo letu ambalo tunalizungumza ni kwamba lazima mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume na wao wapitie mchakato. Aidha wapitie mchakato kupitia kamati ya usahili, lakini kama haitowezekana na wao kupitia kwenye kamati ya usahili, kwa sababu hawa wanapaswa kuwa na sifa ya majaji. Majaji wana tume yao ya majaji. Sasa tume ile inaweza ikatumika, majaji ambao wapo nchini Tanzania wakaomba, wakachujwa, wakapitia mchakato wa kuchujwa, kufanyia usahili, then hii tume ya majaji ndiyo ipendekezo kwa rais zaidi ya majina matatu kwa kila nafasi. Makamu mwenyekiti majina matatu, mwenyekiti majina matatu, rais ateue mmoja, kuliko kumwachia rais mamlaka ya kuweza kuteua yeyote anayemtaka. Hatuwezi kuzungumza freeness ya tume ya uchaguzi. Lakini jambo lingine, kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha pili kinachozungumza sifa ya wajumbe na sifa ya makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa tume, haijataja sifa ya kutokuwa na kujihusisha na chama cha siasa ama kujiunga kwenye chama cha siasa. Hii ni sifa muhimu sana, na hii ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 ibara ndogo ya 14 imezungumza afisa yeyote ambaye anahusika na usimamizi wa uchaguzi hapaswi kujihusisha na masuala ya vyama vya siasa, aidha mwanachama au ameshawahi kugombea au alishawahi kujiunga na chama. Lakini sheria hii na mswada huu umekaa kimya. Pendekezo letu ni kwamba lazima hili tuliangalie kwamba hawapaswi kuwa na historia ya kujiunga na chama, angalau tuweze kumaintain impartiality na neutrality. Lakini kifungu kingine ambacho napenda nipendekeze ni kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 kinachozungumza mkurugenzi wa tume ya uchaguzi atakuwa katibu wa kamati ya usaili. Inawezekanaje? Huyu mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, ukisoma kifungu cha 18 kifungu kidogo cha kwanza kinasema mkurugenzi atapatikana baada ya kupendekezwa na tume. Tume inampendekeza mkurugenzi kwa rais, rais ndio anamteua huyu mkurugenzi. Alafu ukirudi kwenye kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 inazungumza mkurugenzi wa tume atakuwa katibu wa kamati ya usaili. Haiwezekani katibu ambaye kamati ya usaili ambayo inatuletea tume ya uchaguzi, yaani huyu mkurugenzi ambaye anapaswa kuwajibika kwa tume, yeye ndio na yeye awepo kwenye hiyo kamati ya usaili. Haiwezekani, hakuwezi kuwa na usimamizi madhubuti. Lakini kifungu kingine ambacho napenda nipendekeze ni kifungu cha 18 kifungu kidogo cha pili. Inazungumza mkurugenzi wa tume ya uchaguzi atakuwa ni afisa mwandamizi utumishi wa umma. Haiwezekani. Why? Kwa nini mnang'ang'ania watu watoke kwenye utumishi wa umma ikiwa Tanzania tuna watu milioni wenye uwezo wa kuwa wakurugenzi? Sio lazima kwamba awe afisa mwandamizi kutoka utumishi wa umma. Why utumishi wa umma? Kwamba wewe wao ndio wana uwezo mkubwa au vipi? Kwa hiyo lazima kifungu kiweze kubadilishwa na kiweze awe ni mtu yoyote ambaye ana sifa anaweza akateuliwa kuliko kusema kwamba awe ni afisa mwandamizi.
Asante kwa kumalizia.
Mwisho kabisa, pendekezo la mwisho, tume inaweza ikagaiwa sehemu mbili, kuwe na upande wa board na upande wa management. Management iwe ni chini ya mkurugenzi wa tume, Ambaye hii management itawajibika kwa bodi. Hii bodi mwenyekiti wake awe mwenyekiti wa tume na wajumbe wengine, ambapo wao ndio watakuwa na kazi ya kuweza kufanya mchakato katika uteuzi wa huyu mkurugenzi. Bodi na management ndio italeta uwajibikaji. Mwisho kabisa, hii miswada yote ambayo tunaijadili ili iweze kutekelezwa vizuri kabisa pasipo kuvunja sheria au pasipo kuvunja katiba, napendekeza kikao hiki tuazimie pia kufanyike mabadiliko madogo ya katiba ya mwaka 1977, kwa sababu tusipofanya hivi tutakuwa tunaingia kwenye mtego wa kuvunja katiba.